Mtu wa Mungu, tunaamini Mungu ameubariki moyo wako sana kupitia moja ya kazi aliyoitenda kupitia maisha yetu, ama namna zote za kazi ambazo umekuwa ukifuatilia. Kwa ufupi ningependa niongee jambo moja na wadau wale ambao mmekuwa mnasema sisi ni wadau, ni wapenzi wa mhubiri huyo. Kuna lugha ambazo huwa mnazitumia kwa nia njema, na wakati mwingine mnakuwa mjui ukubwa wa tatizo nyuma yake, lakini tunagundua ni kwa nia njema, na hili ningetaka tu kuwaweka sawa kwamba lugha ya DVD hii nimenunua vibandani, nitachoma vibandani. Vibandani ni bei ndogo. Mimi nitaenda kuweka kwenye flash vibandani. Mtu wa Mungu, nikwambie tu hiyo lugha tunaipokea, lakini ngumu sana, kwa sababu huyo wa kibandani hajui gharama za kushuti, hajui gharama za kurekodi, anaweza akafanya chochote. Kwa mtu ambaye unanunua DVD, unaangalia nyimbo kwenye mtandao, huna ajenda yoyote ya baraka ya Mungu kukaa juu ya maisha yako, najua utaendelea kuongea lugha hizo na utakuwa unajisikia vizuri. Lakini wewe ambaye unaona ni huduma na ni kazi ambayo imeyaponya maisha yako, inaendelea kuyaimarisha, najua utafunzwa pia na maandiko matakatifu kwamba unavyoshukuru, unavyoona watu wametumiwa na Mungu kugusa maisha yako, unaweza ukawaza jambo la kufanya. Sisi hatuna toa ubarikiwe. Kama kuna chochote unachoweza ukafanya pamoja nasi, ni kwa sababu Mungu amekubariki tayari. Aidha amebariki moyo wako au akili yako au ameponya mwili wako au maisha yako kwa ujumla wake. Hivyo lugha za nitachoma kibandani, kibandani bei ndogo, kwenye flash nitawekewa tu, nitakopi kwa mtu, ni lugha ambazo nyuma zina ushetani. Tufanye hivi kwa sababu hatuwezi kuzuia wakati mwingine, sababu leo hii hata wenye maduka ya jumla hawajumui DVD kwa sababu wanajua tu kabisa nitanunua moja nitaanza kukopi na kuuzia watu. Tufanye zimeshindwa kukufikia DVD original mahali uliko, kwa hamu na moyo ulio nao, ukaamua kuangalia mtandaoni, ukaamua kuchoma vibandani. Ningekusii sana, baada ya kuangalia, ukiona kweli umeguswa, umebarikiwa, fanya unaloweza, tuma kiasi cha pesa sawa na ulivyobarikiwa. Yaani inaongea hata kwa wewe utakayenunua DVD. Umenunua DVD kwa gharama pengine kubwa kwetu wenyewe, yaani sio gharama yenyewe ambayo tunauzia, pengine ukaona tu hapana, ngoja mimi ninunue kwa gharama kubwa, ukafika ukaona baraka ni kubwa zaidi. Jifunze kumshukuru Mungu. Yesu alivyowaponya, alikuwa anawaambia watu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kweli wenye akili nyingi walikuwa wanaenda kujionyesha kwa makuhani, lakini mwanamke mmoja alisema, mimi sina hata kama nifike kwa kuhani, nianzie kwanza kwa mtu ambaye amekuwa source ya hii baraka. Si kana kwamba tunataka kujeruhi roho yako, kama vile sasa kila mtu anadai shukuruni Mungu jamani, nipeni sadaka. Tunaongea usukumwe na moyo wa upendo wa baraka ya Mungu ambayo atakuwa ameitenda kwenye moyo wako. Umechoma kwenye vibanda, uwe umeangalia kwenye mtandao, uwe umeweka kwenye flash. Watu wa kwenye mtandao wanasema wanalipwa. Jaribu kuangalia nyimbo zenye injili huwa haziwezi kutazamwa na mbona kuna nyimbo tumeona waliangalia watu milioni 1, milioni 2. Angalia ni kwa muda gani, na pengine wengine mpaka zinakuja kufika hiyo milioni 2 tulikuwa hatujui hata kwamba unaweza ukalipwa chochote ikasaidia Kushuti, ikasaidia pengine kufanya service ya vitu kadha wa kadha. Hatuongei haya kwa yeyote, tunaongea kwa wewe ambaye unasema ninabarikiwa. Ukitazama nyimbo kwenye mtandao ikagusa, sio za kwetu tu, na za mwingine yoyote. Mitandao isiwapelekee kuwa na imani legelege, imani dhaifu, imani zisizo na shukrani. Yaani tunaangalia nimebarikiwa, asante, una comment, nimebarikiwa sana, asante. No, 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 no. Umebarikiwa, umefurahishwa, umebarikiwa. Kubarikiwa ni kuhamishwa kwenye aina moja ya hali kupelekwa hali nyingine kabisa, ambayo fanya kama mwanamke Msamaria, usiende tu kwa kuhani na kwa nabii na kwa askofu, rudi kamshukuru aliye source ya baraka hiyo, ikiwezekana kwa chochote, sio tu kwa meseji. Nibariki sana, mshukuru tu kwa chochote, kwa chochote. Yani ni sehemu ya tafakari pia, kiwango gani umebarikiwa. Jambo la pili ni kupokea simu. Kupokea simu, mchungaji upokee simu. Sasa nataka kuongezea lingine, sio tu kutopokea simu, hata pia ukija kuniona sio rahisi kuniona, sio rahisi kuniona. Vinginevyo siku ya ibada, wakati wengine wanakula na wewe uwepo hapo ule hapo, utaniona masaa mengi, lakini private sio rahisi sana, kwa sababu moja kubwa ambayo nimetoa DVD hizi ili nikuponye roho yako, nikuhamisha hatua moja kwenda nyingine. Sio kwamba nina deni la moja kwa moja lazima mimi niache kazi ambayo inaweza kanifanya nikala nikatunza roho yangu, ni concentrate, lazima nipokee simu yako, lazima nikusikilize. Ilikuwa rahisi sana kuwasikiliza, ingawa kwenye simu pengine bado naweza tusiweze kuwasikiliza na kuongea nanyi, lakini watu wa Biblia walipokwenda kwa mtu wa Mungu, sio waliwekewa kiwango, ndio iliyosababisha hata vijana wa manabii nabii wanaweka, ukitaka kuniona 100,000, 10,000, 1,000, 500. Wameweka kwa sababu pengine watu wenyewe unaenda na shida kubwa, jambo kubwa litamchukulia mtu huyo masaa kukusikiliza, huko mikono mitupu tu unakwenda tu unakwenda unakwenda. Mwisho wa siku, kwa sisi wengine ambao hatutaki kujinajisi na kukunajisi, unaona afadhali ni wewe ni kuache nifanye kazi itakayonipatia shilingi 2,000, 3,000 nile, hata kama wewe utaangamia, mimi nikafike salama. Jifunzeni wakati mwingine kwenda kwa mtu, unavyoenda kwa mtu wa Mungu, shika chochote, sio ndo uende na akataabike na kukulisha na kukulaza na no, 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 no. Kwa hiyo simu zenu tumeweka mazingira nao tunawabadilisha badilisha kwa sababu wananajisika. Tumeweka watu wapokee wengine, wapokee watu wanisaidie kazi, kwa sababu mimi nje na kukuhubiria ninafanya kazi za mikono ili nisije nikakulemea baadaye ukajikuta kila ninavyokuona na kuomba sadaka, kila ninavyohubiri na hubiri sadaka. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkaja kurahisisha tuongee nanyi kwa muda mwingi, au hata mkija kanisani kuniona tukaonana, kama akili zenu zitakuwa zikiwatuma, ninavyoenda kwa mtu wa Mungu, ninavyotaka kuongea na mtu wa Mungu, najua atatumia muda mwingi kunisikiliza. Hebu pengine nifanye chochote. Hayo ni maandiko. Soma watu waliokwenda kwa Samuel, usome watu walioenda kwa Elisha. Nasema kwamba Elisha Naaman alipeleka sadaka, ilikuwa na dharau. Elisha alikuwa anapokea, soma hii Samuel hapa. Elisha alikuwa anapokea sadaka watu wanazoleta wanapoenda kumuona, lakini ile ya Naaman ilikuwa na dharau. Yaani Naaman alikuwa anatoa ile sadaka akisema hata kama umeniponya bado na njaa tu wewe, shida yako ni njaa wewe. Ilikuwa na dharau za aina hiyo, hata sisi huwa hatupokei. Lakini unavyokwenda kwa mtu wa Mungu, unavyotaka kuongea na mtu wa Mungu, jizoeshe. Hata kama unaongea tu nao, unataka ushukuru, unataka uulize swali, unataka upate ushauri, jizoeshe.
Sehemu ya kufanikiwa kwako, uyaguse maisha yao. Hiyo sio hatukuahidi kwamba ukileta chochote tutakuombea utapona, ndipo tutakuombea, ndipo tutakushauri sawa na matakwa yako na mapenzi yako. Hapana, unaweza ukatoa chochote, pengine hicho tu unachokitoa ndicho ambacho kitakuwa kikiongea na Mungu, kwa sababu the end of the day sio sisi tutakao kusaidia, ni Mungu atakaye kusaidia. Kwa kile unachoweza ukawa unatoa ndicho kinaweza kawa kinamfikirisha Mungu kwamba huyu ni kama ameona kwa maombi yake na kwa vitu vyake na kwa shukrani yake anikaribie mimi Mungu. Kwa hiyo si rahisi, si tu kupokea simu, lakini hata kuja kuniona, kwa sababu wanaona muda ule ambao nitaongea na wewe unihadisia habari za matatizo na shida, na ukumbuke sehemu kubwa zina najisi na kubali kupaka matope yako. Ule muda ambao utakuwa unanihadisia ni muda ambao nahisi nikifanya kazi mbili tatu nitapata shilingi 3,000, nitaendelea na wokovu wangu, kuliko nisikie habari yako pengine na iongele kwenye najisi. Kuna watoto wangu tulilazimika kubadilisha simu na bado tunabadilisha badilisha. Unakuta nakuja binti nakwambia mimi nazinigi na wanaume wawili watatu, yani mimi hapa kwa chini kwenye kitovu, mimi anakupa story nyingi, mimi mume wangu sijui hajui kulala vizuri. Sio kila hadithi zile zinatuponya, zile zinatuponya na kwa tumejiriski mengi. Sasa ni najisi akili yangu nipate hasara ya muda wangu, ni wewe ukae kulaumu, hapokei simu, unachelewa kupokea simu. Hivi hamjui kwamba sisi tunawaungisha DVD zenu? Hamjui sisi tunawaungisha DVD? Sisi tunawatia moyo. Hapana, hatuimbi ili mututie moyo, tunaimba ili tuwatie moyo. Na hata unavyonunua haununui ili tuendeshe maisha. Wakati mwingine ni dharau sana, yani kusema tunaendesha maisha kwa kuuza DVD 3,000, 4,000, 5,000, yani ndo tunaendesha maisha, yani ndo tunategemea. Mtu wa Mungu ni kutuishi, hatuna akili. Na watu waliojaribu kufanya kazi ya kuimba au kuhubiri kama njia ya kuishi hawakudumu. Sisi wengine tunatoa DVD ili tukutie moyo. Kwa hiyo hata unavyopiga simu, piga kwa adabu. Tusipopokea, tunavyokusaidia bado na sisi shetani yuko vitani. Kuna muda tunakuwa kwenye maombi, na sisi tunaamini sana kwenye kuomba, tunaamini sana kwenye ibada ndefu na maombi ya muda mrefu, hata wakipokea wengine. Kwa maana mara nyingi wengi mnaopiga simu saa 10 hadi saa 12 siku zote simu zenu huwa hazipokelewi kirahisi, kwa sababu ni muda wa maombi siku zote. Hatuna kwaya, hatuna nini, ni maombi. Kwa hiyo ikipokelewa sawa, haijapokelewa siku ya Jumapili nzima, mara nyingi mnaopiga Jumapili nzima ni vigumu kupokelewa, sababu ni siku ya kuponya roho zetu. Kwa hiyo mpige simu kwa adabu na kwa uvumilivu, mkijua tayari tumeshasumbuliwa na wengi ambao hata hawakufikiria hawa watu mpaka wametufikia kwa sura hii, wametaabika kwa kiwango gani? Wao ndio mnafanya tu biashara nyie, mnapiga hela nyie. Ndugu, mimi hata nipate milioni 5, milioni 10 imetokana na DVD 200,000, 300,000, bado kwangu haifanani na nguvu kubwa nayotumia kutaka kusaidia mtu. Haifanani, havielekeani. Thamani yangu sio milioni 5, sio 200,000, sio 300,000, sio 3,000, sio 5,000. Mimi na maelekezo ambayo tunapeana kikosi kazi, tufanye kazi za mikono zisizohusisha kazi hizi. Kwa hiyo vyote vile tuna akili nzuri ya kufanya kazi ya mamilioni ya shilingi. Ukiangalia kwenye mtandao utaona tumesafiri kwenda China, tunasafiri, watumishi wanasafiri, wanafanya kazi, ndizo hasa zinazofanya tuendeshe maisha. Hata wanaozunguka kuja kuwauzia DVD, mara nyingi nauli ya kutoka wanako wakija kwenu tunatuma sisi kwa kazi zetu zingine za mikono, mafuta kwenye generator, mafuta kwenye gari. Mara nyingi pesa zenu za DVD mnazonunua hazitoshi. Wangapi wamewahi kujaribu kufanya? Wamefika wapi? Wamefika wapi? Walio anauza DVD za aina moja tu, nani amewahi kumaliza hata mwaka mzima? Mweze kujua imesimama kwa sababu nyuma tuna backup, yani kuna namna tunajitaabisha, lakini kesho na kesho kutwa mkitokea watu wenye adabu, naona kwa kweli nabarikiwa, nimebarikiwa sana.
Na huduma hii. Nijiwekee utaratibu. Acha na wale nyewe wengine ambao mnasema uwe unaomba mchungaji, hiyo ni dharau na ni kudhalisha neno la Mungu. Wewe jiwekee utaratibu kila mwezi au baada ya kutazama, baada ya kuguswa hivi, hebu nifanye hiki. Swala kitafanya nini? Kitafanya sawa na moyo uliotoa. Hatuangalii ni kitu gani, tunachoangalia moyo wa adabu na unyenyekevu unaoweza kutoa hicho kitu. Jambo lingine ambalo moja ya mambo yanakuwaga ya ovyo, mtu anakwambia yani ni ya kuvunja moyo, ni maneno ya kuvunja moyo ambayo wengi wameuawa na hayo, ni madogo sana. Tukwambia mimi sipendi aina fulani ya nyimbo, sipendi ya mahubiri yako ya aina fulani, sipendi nyimbo wewe unasema sema sana, sipendi tenzi unasema sana, sipendi nyimbo zile unakaripia, mimi napenda za tenzi tu. Mimi nahisi hata hizo upendi, unashabikia, hazifanyi chochote ndani yako, kwa sababu huwezi ukapenda matunda upendi mti. Hizo nyimbo mpaka zinakubariki, mpaka zinatuleta kwenye nidhamu. Mahubiri hayo ambayo huyapendi ndio yanayotunyenyekesha, ndio yanayotufanya. Leo angalia watu tunaoimba pamoja nao, naona wana image ya kile tunachokiimba. Yale mahubiri ambayo nasema ni makali, siyapendi, hayana hekima, ndio yanayowanyenyekesha, ndio yanayotufanya tuwe wanyenyekevu na Mungu aguse hata sauti inayokubariki. Hivyo angalia vyote, dili na nia, dili na nia. Angalia vyote ambavyo tunaviposti, angalia, kwa sababu lengo letu ni kutengeneza mtu mwenye nia, mwenye moyo, mwenye hali kama za kwetu. Na ili uwe ana nia na hali zetu, jaribu kuangalia angalia vingine, hata kama vinakuchoma juu ya tabia chafu, juu ya mazoea mabaya, angalia vyote na acha napenda kitu cha aina fulani, napenda kitu cha aina fulani. No, penda kitu cha aina hiyo, lakini sema na hiki kingine nataka kitokee kitu kama hiki nilichokipenda, na mimi baadaye nije nifanye, na mimi nije niishi, na mimi nije niwe hivi. Kwa lugha zile tuwekeage nyimbo za tenzi, tuimbaga za tenzi. Haya, kuna watu wameanza kuimba zile mlizowataka, wamefika wapi? Kuna maneno sasa wanaimba tu, mwaka wa kubarikiwa, mwaka wako wa kufanikiwa, waliokudharau wataaibika, maadui zako watakufa. Wameimba hizo nyimbo, wamefika wapi? Kama na sisi tufike mara tuanze kufuata kila mnachokisema. Asante Mungu tunaofahamu huu, lakini hapa nimetaka nirekebishe kidogo fahamu zenu. Maneno haya, matendo hayo mara nyingi yamejaribu kutuvunja moyo na kutukatisha tamaa. Ashukuriwe Mungu aliyetusimamisha hata leo. Mungu akusaidie sana katika haya. Jambo la mwisho ni kusii. Kuna watu wanaosema tunampenda Mbarikiwa, tumewahi kuhudumu pamoja naye. Wengi wanatumia kusema tunampenda Mbarikiwa, tumewahi kuhudumu pamoja naye, mimi nina namba yake, mimi tunaongeaga naye. Wanatumia hiyo ili kuwalaghai, kuwaaminisha, baadaye kuwatapeli. Naomba nikwambie, mtu ambaye hatuandamani naye, yani haumuoni mguu kwa mguu, huyo mtu uwe mbali naye, uwe akitumia logo, akatumia jina la Mbarikiwa au Kikosi Kazi, hata kama umewahi kumuona tumeimba naye, ni kwamba wengi walikuja kwa biashara fulani, hivyo hivyo aje aimbe na sisi, ili baadaye akaja akapige dili mahali, aonekanepo kwenye TV na sisi akapige dili mahali. Wengi walikuja wakijua tukionekana tu pale tutakuwa kama Mbarikiwa, tutakuwa na magari na sisi na nini. Baadaye walipochelewa kuyaona hayo magari, wakaenda kama akina Kola kwamba ulituahidi mashamba, ulituahidi kuwa watu bora, ulituahidi mbona hatuvioni, ulituahidi maziwa na asali. Wewe Musa unataka kututoboa macho. Wengi ndio wanatoka kwa sura hiyo, wengine wanakuja tu anataka umaarufu, yani nikiwa karibu na Kikosi Kazi nitakuwa anataka umaarufu. Kwa hiyo akifika akaupata, wengi hawana uwezo wa kustahimili, amepata huo umaarufu, anaanza mimi nina upako kuliko mchungaji. Watu wanaanza kumwambia una upako kuliko mchungaji, yaani wewe unavyocheza vile, wewe unavyoimba, unavyohubiri vile. Mwisho wa siku Wanaondoka, wakiondoka wanaanza kusema Mbarikiwa tuko naye, tumewahi kuimba naye, ni rafiki yetu, nampenda. Naomba usilagaike. Wamelagai wengi, wamewaua wengi. Mtu anakuambia nampenda Mbarikiwa, ni rafiki yangu, niko mwambie taratibu zake, maisha yake, namna zake, mbona sizioni kwako? Mbona sizioni kwako? Tuliwahi kuimba, kwa nini uliacha? Kwa nini ulishindwa? Ah, unajua hapo ndo anaanza kufunguka. Unajua Mbarikiwa bwana anataka kututawala. Wakati ambapo unakuja wewe kwa akili yako, unakuja wewe ufuate, uwe kama Mbarikiwa. Unapotaka kuwa kama mtu fulani, lazima ujitiishe. Mbarikiwa hakutawali kwa mabavu. Wewe unajitiisha kiwango, umefika mara umechoka, mimi nimechoka, sitaki sasa, na mimi ni mkubwa, na mimi ni askofu, na mimi na upako kuliko wewe. Toka tu kimya kimya. Alikutawala wapi? Alienda alikuchukulia polisi kwenda kusali. Wewe unasema tu tulisali naye, sisi tusali kule. Alafu mbele anaweka lakini, hiyo lakini ndio itakayo kudhuru hiyo. Kwa hiyo usilevwe, asikulevye mtu yoyote anayesema Mbarikiwa tumewahi kusali naye, nimewahi kusali pale, nimesali siku nyingi, nimewahi. Wengi wale walikuja, lakini walikuwa na mitego yao na biashara yao. Kataka apate umaarufu ili akapige dili mahali, akataka ajulikane anajuana na Mbarikiwa ili akamuumize mtu kwa picha hiyo. Akataka na yeye akiimbaimba, najua akiimba atanunua magari. Maskini wa Mungu, sijawahi kununua gari kupitia DVD, sijawahi kujenga nyumba kupitia DVD. Wewe unakuja leo, unakuja kesho, wanakuwa na lamani hizo. Hajaona nyumba tena, mjanja huyo anakula mwenyewe, anatuchezesha tu sisi, tunacheza tu alafu hatupi chochote. Wakati ambao hakuna mimi nachojua ninavyowaweka, pengine waimbe ili wamtukuze Mungu wao na waonyeshe picha ya baraka ambayo Injili imewasaidia wakafika hizo hatua. Na usijai kulazimisha mtu. Mimi hata ningeimba na mke wangu tu na mtoto wangu na wawili watatu ambao wametoa mioyo yao kwa dhati pamoja nami, huwa mbona zinaeleweka? Kwanza ndo ninaowataka, na ndo maana nachuja sana, nachuja sana watu wakisema tunataka twende tukaimbe pamoja, nachuja sana. Leo hii au muangalie sana, hajawahi kuimba, anasema mimi namba yake nayo, naongea naye. Muangalie sana sana, aliye pamoja nami huwajibika pamoja nami, hata kama yuko mbali, atakwambia hapana, mimi ile huduma pamoja naye kila mwezi ninawajibika hivi, natuma kiwango hiki ili nihakikishe ile kazi imesimama. Kwa nadra huyo ukinipigia simu ukathibitisha kwamba mtu fulani anasema mnajuana kila mwezi, kuna namna hii anawajibika pamoja nanyi, nikakujulisha, naweza nikasema huyo kweli unaweza ukamsikiliza kwa mawili matatu, au pamoja na hayo anayoyafanya, lakini bado hajathibitishwa kwamba ana moyo huu wa kikosi kazi. Nina mengi naweza nikaongea, nimeongea hayo machache. Moja ya maneno yanayotuvunja moyo, yanajaribu kutuvunja, hatuwezi kuvunjika, yanajaribu kutuvunja na kukatisha tamaa. Sehemu ni hayo, mengine Mungu atatupa kuyaongea. Amen.